Ikiwa leo ni Aprili 6 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Ili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kuchukua nafasi hii kukualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Kabla tujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako maishani mwetu. Tunasema asante kwa namna ambavyo umeendelea kutulinda wana wako na binti zako. Asubuhi ya leo tunakuja miguuni pako tukiwa ni wadhambi, tu wachafu na hata hatustahili kulitia jina lako. Lakini tunakushukuru kwa sababu ya rehema na neema yako ambayo imetupatia nafasi ya kuja kwako tena kwa ujasiri. Tunakuja kwako tukiomba utusafishe na kututakasa. Na zaidi sana, endelea kutembea nasi hata ukamilifu wa dahari. Ndilo ombi letu asubuhi ya leo, tukitumaini kwamba utatutendea hivyo na kuzidi, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema kuhesabiwa haki kwa damu yake. Limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 na ile aya ya 9. Neno la Mungu linasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Mungu anatuita tumwamini Yesu Kristo kama dhabihu yetu ya upatanisho. Damu yake ndiyo tiba pekee ya dhambi. Si mapenzi ya Mungu kwamba uwe mtu asiyeamini na kuitesa nafsi yako kwa hofu kwamba Mungu hata kukubali kwa sababu wewe u mwenye dhambi na asiyestahili. Unaweza kusema, ninajua kuwa mimi ni mwenye dhambi, na hiyo ndiyo sababu ninamhitaji Mwokozi. Sina sifa wala wema wa kunifanya niweze kudai wokovu, lakini ninawasilisha mbele ya Mungu damu ya upatanisho wote ya mwana-kondoo wa Mungu asiye na doa, ambaye huchukua dhambi ya ulimwengu. Hili ndilo ombi langu pekee. Mungu anaweza kufikiwa kwa njia ya Yesu Kristo, mpatanishi, njia pekee ambayo kwayo husamehe dhambi. Mungu hawezi kusamehe dhambi pasipo kujali gharama ya haki yake, utakatifu wake na ukweli wake. Lakini yeye husamehe dhambi na kufanya hivyo kikamilifu. Hakuna dhambi ambazo hawezi kusamehe katika au kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hili ndilo tumaini pekee la mwenye dhambi, na kama akitulia hapa katika imani ya kweli, anao uhakika wa msamaha ulio kamili na wa bure. Kuna njia moja tu na ambayo inaweza kufikiwa na wote, na kupitia njia hiyo msamaha mwingi na wa kutosha unaingojea nafsi iliyojutia, iliyotubu na kusamehewa dhambi mbaya zaidi. Masomo haya yalifundishwa kwa watu wateule wa Mungu miaka maelfu iliyopita na kurudiwa kwa ishara na mifano mbalimbali, ili kazi ya kweli ikaze katika kila moyo kwamba pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Haki ilihitaji kuteseka kwa mwanadamu, lakini Kristo alilipa kwa mateso ya Mungu. Hakuhitaji upatanisho wa mateso kwa ajili yake mwenyewe. Mateso yake yote yalikuwa kwa ajili yetu. Sifa na utakatifu wake wote ulikuwa wazi kwa mwanadamu aliyeanguka, vilitolewa kama zawadi. Yesu anatualika kuweka dhambi zetu juu yake, mbeba dhambi. Lakini ikiwa tutakataa kuziachia, tukizibeba sisi wenyewe, tutapotea. Tunaweza kuanguka juu ya Yesu Kristo, jiwe lililo hai, na kuvunjika. Lakini ikiwa hilo jiwe likituangukia, litatusagasaga na kuwa unga. Hiyo ndiyo tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.